3.9, lakini hizo zimejenga hospitali ya wilaya, imejenga vituo viwili vya afya vipya, kuimarisha kimoja na zahanati mpya 8, wakati wako na wakati wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, kwenye sekta ya elimu naenda kwa ufupi sana. Tumepata kwenye elimu ya msingi zaidi ya bilioni 3.6 ambapo tumejenga shule mpya za msingi 11 katika miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia amekarabati madarasa na kupunguza msongamano mkubwa kwenye shule zetu. Lakini tunachofarijika Mheshimiwa Waziri Mkuu, Butiama wananchi wake wengi na wazazi wako wako vizuri. Kuna shule mbili zilikuwa na wanafunzi zaidi ya 2000 katika shule moja. Serikali yako, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetujengea shule mbili mpya kabisa. Moja ni Nyasirori B, nyingine ni Nyamisisi. Tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye sekondari tumepata zaidi ya bilioni 7.2 ambapo tumejenga shule mpya kabisa sekondari 8 katika hii miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa na kata mbili kati ya kata 18 hazina shule za sekondari hata moja. Kata hizo ni Kamgegi na Busegwe. Tunavyoongea Mheshimiwa Waziri Mkuu, kata hizo zina shule za sekondari zimeanza kupokea wanafunzi, tunaendelea kuziimarisha. Tunaipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye sekta hiyo ya elimu, chuo cha VETA utakiona mbele tunapokwenda Serengeti. Chuo cha VETA cha zaidi ya bilioni 1.5 kimejengwa na kimeanza kutoa mafunzo kwa fundi magari, ujenzi, ushonaji na uchomeleaji vyuma kwa kuanzia. Tunacho chuo kikali yako, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa zaidi ya bilioni 2 ukarabati ukafanyika, na ametoa bilioni 100 ujenzi wa chuo kikuu umeanza na wanafunzi tayari wamepokelewa, wanaendelea na masomo kwenye majengo yale ya Oswald Mang'ombe, na ujenzi wa campus kuu unaendelea. Kwenye sekta ya maji waziri yupo, lakini tunashukuru makubwa yamefanyika. Kuna miradi midogo midogo zaidi ya bilioni 5.33 huku Nyasirori, Mwibagi, Nyamikoma, Buswahili, Riamisanga, Sirori Simba, Kinyariri, Masurura na Kyankoma wamepata hizi fedha na miradi imeanza kutoa maji kwenye maeneo hayo. Tunasubiri mradi mkubwa wa bilioni 70 utakapoanza Butiama itakuwa maji ni bwerere. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye barabara umesema vizuri juu ya hii barabara ilikuwa haijakamilika zaidi ya miaka 10, lakini ameingia Dr. Samia, amesimamia, ametoa fedha. Leo tunaipita barabara hii kuanzia Makutano mpaka Senzate kilomita 50. Barabara nyingi za mitaani kati ya kijiji na kijiji zimefunguliwa. Tunazozikumbuka sana mheshimiwa ni barabara ambazo hazikuwepo kabisa, lakini fedha za maendeleo zilizoidhinishwa imeweza kufungua barabara hizi. Niruhusu nizitaje: Matongo kwenda Kitaramanka mpaka Sirori Simba, makofi ndugu wananchi. Kizaru Bumangi mpaka Muriaza, Mirwa Sirori Simba, Butugo wa Kiabakari pale kulikuwa na mitaa imefunga na yenyewe ifunguliwe ili maisha ya wananchi hawa yawe mazuri. Tumeona TANROADS wanatuwekea taa za barabarani. Shughuli za taa Mheshimiwa Waziri Mkuu zimeimarisha usalama, zimependezesha miji yetu, lakini zinawafanya wananchi wanafanya biashara mpaka saa 4 saa 5 usiku. Tungekuwa na muda ningeeleza manufaa mengine, lakini leo tuishie hapo. Mheshimiwa, kwenye umeme tumepata vijiji vyetu vyote 59 vimefikiwa na umeme, vitongoji kati ya 370 nusu yake vimefikiwa. Tunachoendelea ni ujazilishaji na sasa hivi vitongoji 30 vinaendelea kufanyiwa kazi. Matarajio ni kwamba maeneo mengi yataendelea kuunganishwa na umeme ili shughuli za kiuchumi ziende vizuri zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunasema asante tena kwenye maeneo ya utawala. Umeliona jengo la halmashauri umelitaja, ofisi ya DC, majengo ya makazi yote yanaendelea kwa fedha ya serikali iliyotolewa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ofisi nyingine, udhibiti ubora, ofisi, kituo cha polisi cha kiwango cha daraja B cha wilaya, ofisi ya uhamiaji wilaya, jengo la makazi, vyote ujenzi unaendelea. Kwenye kilimo na mifugo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, namalizia, naona mkuu wa mkoa ananibanabana hapa, lakini waziri mkuu anakuja mara moja kwa miaka mitatu ijayo. Niruhusu tu nimwambie wametufanyia mazuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye mifugo serikali ya Dr. Samia imetoa fedha zaidi ya milioni 800. Limejengwa bwawa bora kabisa pale Bukabwa, wananchi walifurahi mpaka wakatoa ng'ombe tumpelekee Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa, tunashukuru.
Mwezi uliopita tarehe 6 tulifanya mkutano mkuu maalum wa wilaya. Wajumbe walifika, tukawaonyesha
Hayo na kuyafanyia utekelezaji. Nimetoka halmashauri kuwaambia watumishi wajipange vizuri kuwatumikia wananchi wa Butiama. Nimewaambia wananchi watumishi wasibaki pale ofisini, waende kwenye maeneo ya wananchi vijijini, wakawasikilize wananchi shida zao huko, badala ya wananchi kusubiri viongozi wakuu na kuanza kulalamika mambo ambayo yanaweza kutekelezwa huko huko. Tumekubaliana, kazi sasa itafanyika. Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani, nataka niwaambie jitihada hizi zinazofanywa na rais wetu kuleta fedha za kujenga miradi kwenye maeneo yenu, na kama ambavyo mnaendelea kusimamia, endeleeni kusimamia, waambieni wananchi waelewe kazi kubwa inayofanywa na serikali hii. Mimi nimekuja kusheleza tu kwamba serikali yenu itaendelea kuwatumikia, serikali yenu inaendelea kuwasikiliza. Haya ndio malengo ambayo sasa tunayatekeleza. Nina mawaziri hapa, nitawapa dakika chache.